Mnatengeneza katuni, vijembe vya ku disrespect bi mkubwa. Sasa naomba kuuliza, je, hiyo ndio njia sahihi ya kuonyesha kwamba nyie mmechukia au namna ambayo hamtaka kuomba msamaha? Je, hiyo ndio njia sahihi? Swali langu namba moja.
Umemaliza?
Pili, ngoja, pili, mimi nashauri pia, mimi na advice.
Eh.
Unajua TZ wako na maisha mazuri kushinda hata nyie wa Kenya. Huo ni uhalisia wa mambo, unaelewa? Wanaishi vizuri, maisha yao yako rahisi sana kwenye upatikanaji wa pesa wao. Mi nimekaa Kenya na nimekaa TZ, najua Kenya, Tanzania kuna maisha rahisi sana, hasa katika upatikanaji wa hela. Wanaishi vizuri, wanakula vizuri, lakini Kenya ni changamoto bado. Sasa mi nafikiri tungefocus, tulia basi, mi nafikiri tungefocus na kukuza uchumi wa nchi yenu kuliko kuleta maugomvi ambayo hayana kichwa wala miguu.
Kenya ulikuwa unalala njaa.
Mi nimemaliza brother.
Haya, tunaenda kwa Agatha.
Salama kwema.
Ongea kwema, ongea kwa sauti.
Wema.
Tunashukuru Mungu. Ongea kwa sauti.
Kwa majina naitwa Victor Agustino, nipo Dar es Salaam Kinondoni.
Uko Dar es Salaam?
Nipo Dar es Salaam.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimesikiliza hii mada kwa muda kidogo, nimewasikiliza,
Yeah,
nime request, mmenipokea, nashukuruni sana, ila nilikuwa na jambo la kuongea
endelea.
kwa nyinyi wa Kenya. Kama wa Kenya, turudi nyuma kidogo. Ile siku ambayo Martha Karua na wenzake wale walioingia, wale wanaharakati wa Kenya wale, ile siku ya kesi ya Tundu Lissu ilikuwa nataka kusomwa mahakamani pale, lengo la wanaharakati wa Chadema wakiungana na wanaharakati wa Kenya ni kuleta vurugu ili Tundu Lissu waachiwe. Unaweza ukalaumu polisi wa Tanzania kwamba wanakosea, sijui wanapiga, wanafanya nini, lakini zile vurugu ambazo zilitokea asubuhi kabla polisi hawajachukua hatua kuwachukua watu wengine na kuwapeleka sehemu mbalimbali, wengine kuwaacha sehemu mbalimbali, zile vurugu zilikuwa hadi zinaathiri wafanyabiashara mbalimbali waliokuwa wanafanya biashara maeneo yale, kwa sababu katika vurugu kunaingia wezi, kunaingia watu wenye nia mbalimbali. Polisi wakaingilia kati, wakasababisha vurugu ikaisha, kesi ikaahirishwa. Ila sasa huyo Boniface huyo, ile siku ambayo anaingia Boniface pale wakazuiliwa uwanja wa ndege. Kuna Wakenya wengine ambao waliingia ambao ni wateja wetu kutoka Kenya, walikuja Kariakoo, walikuja kununua bidhaa zao, waliingia. Kwa nini wale wakamatwe na wao wafanyabiashara wa kawaida waruhusiwe kuingia Tanzania kufanya mambo yao? Nilikuwa swali hilo, nilikuwa nauliza tu swali hilo kwa sababu nimeona Wakenya wengi sana wakilaumu serikali ya Tanzania, askari wanawazuia Wakenya kuingia Tanzania. Serikali ya Kenya ikiwazuia askari nani, wakiwazuia wananchi wa Kenya, yani serikali ya Tanzania ikiwazuia Kenya kuingia Tanzania. Nilikuwa nawauliza nyinyi kwa sababu wafanyabiashara wanaingia, ila pale uwanja wa ndege unaulizwa lengo la kuingia huku ni kitu gani, unaeleza. Ukishindwa kujieleza, usipoonekana vitu vya maana, lazima uzuiliwe pale.
Naomba kumjibu, naomba kumjibu,
Mimi nawauliza Wakenya kama Wakenya nyinyi, nawauliza kama mimi huenda sijui. Je, Boniface na wenzake
naomba kujibu, naomba kujibu.
ndio
Kitu cha kwanza naomba kujibu. Kitu cha kwanza mama ameonesha unini, kuna udhaifu mama ameonesha. Unaona, kitu cha kwanza kusema kuwa mgombeaji wa chama cha Chadema amemshika Mwanza akampeleka ndani, kitu cha kwanza. Alafu sikiza tunavyoangalia sasa katika sisi wa Kenya, kwa sababu katika katiba ya Tanzania Mtanzania yoyote ana uhaki, ana nini, ana haki ya kuwania nini Ama kama nimekosea pia utanielimisha. Amemchukua huyu mpinzani wake, amemfungia ndani. Amesema kuwa Chadema haita ushiriki katika nini, uchaguzi mkuu. Hasa kitu kinachofanya watu wanakuwa na ile hamaki, hata wanakuwa na ile kumwataka demokrasia, na mnavyosema Tanzania ni nchi ya demokrasia, angewacha tuone tu play nani, yani ground yenyewe iseme
Subiri, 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 sorry, sorry. Mbona nakatisha? Sio rais kutangaza uchaguzi, ni yeye huyo Tundu Lissu alisema watagomea uchaguzi, na clip naweza tukakutumia.
sasa. Ndio, lakini kwa sababu ya nini? Sikiza, mama, kuna
Naomba amalize, naomba amalize.
We, cheki, tusiendelee hivyo.
wakati Watanzania waliuliza kuhusu, kuna wakati Mkenya mwanahabari wa Citizen alikuja Tanzania akamuuliza mama, ni siku gani mtatupatia katiba mpya?
Ngoja nani? Ngoja Isa, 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 ngoja kidogo.
Mama akasema hiyo ni jukumu letu kama Watanzania.
Isa, Isa, ngoja kidogo.
Umeona, sisi wenyewe tutafanya nini?
Isa, ngoja kidogo. Isa naongea, kila mtu azime mic. Sasa kama unataka kuongea, Isa akimaliza tunakupatia nafasi yako, unamjibu, unaongea. Sasa kila mtu azime mic. Haya, Isa endelea. Alafu baada ya Isa nampatia Simba, alafu ndio nirudi kwa Musa. Haya, twende. Thank you, thank you.
Sasa hicho kitu ndo kimefanya kimespark revolution, ukoona saa hii kuna mabadiliko East Africa nzima, unaona. Alafu kitu kimoja ndio nawasihi wa Tanzania, fungukeni macho ndugu zanguni, unaelewa? Fungukeni macho. Ndio kuna ile mnaweza kuwa mnapenda CCM, tujakataa, ni wajibu wenyu, lakini wapatieni opposition time, unaona?
Thank you, thank you. Thank you.
Pia wa express ile kitu wako nacho. Kuna mtu leo nimekaa kwenye nini, kwenye TikTok nikaangalia nikasikitika sana. Kuna mtu amezungumza akasema Tundu Lissu na kina Martha Karua wanataka kuleta ushoga Tanzania. Ni urongo. Ushoga uliingia Tanzania kitambo kitambo sana, si hao ndo wanaoleta. Sasa wamechukua uvumi kuweka kuwa Tundu Lissu analeta ushoga Tanzania na kina Martha Karua na hizi nini na hizi harakati wanaozileta. Ushoga uliingia Tanzania kitambo, wakati wa Magufuli, hata kabla ya Magufuli.
Thank you, thank you.
Sasa kitu kimoja, mama angemwacha huyu mpinzani wake auze sera yake kama yeye, kama kuna demokrasia mnavyosema nchi ya amani na nchi ya upendo, wanapendana, ulivyokuwa unasema Simba tunapendana, hiyo upendo mama angeudhihirisha, aone kweli huyu opposition leader Tundu Lissu apewe nafasi yeye asimame, auze sera yake, mama auze sera yake, tuangalie debeni. Lakini amemfungia, ndiyo anasema kosa la uhaini, amemfungia. Opposition wanateswa, mbona wanapiga watu opposition peke yake? Mbona watu wa CCM hawapigwi? Hicho ndo kitu wa Kenya pia kimewauma, manake ni freedom East Africa, si East Africa msi Tanzania ni sisi ni kanda tunaungana na kuna uingiliano, tumeingiliana sisi wa kidamu, wa kibiashara na kila kitu. So ukitoka ukitunyima freedom, ukinyima Tanzania freedom, umenyima wa Kenya freedom. Manake mimi nitakuja huko kama sikusupport utanitesa. Unaona? Sasa mama angekuwa ameweka ground neutral,
Ah,
kila mtu akuwe ana uwezo wa kutamba kivyake vyake, tungemuunga mkono. Na same sema ina happen pia kwa Museveni, lakini hii regime Mungu akipenda, inshallah tutabadilika. Kenya, Tanzania na Uganda tutakuwa tunaenda kwa misingi ya demokrasia, na hii revolution inaanza Kenya, na tunaomba Watanzania msisapoti mama tu kwa sababu mama, lakini kama anatenda mambo mema tumsupport, anapotenda mabaya tumwambieni ni mwanadamu, mama si Mungu, mama si Yesu.
sawa.
Sasa lazima tumwambie anapofanya makosa, tumwelekeze, unaona. Na demokrasia vile tunavyosema sisi ni watu wa kupenda amani, tueleze hiyo amani, na amani ni kuwaruhusu opponent wako pia watambe. Tuangalie debeni. Asante.
Haya, Simba, hebu endelea Simba, ulikuwa na maoni.
Mimi ningependa unishushe host, ningependa unishushe.
Kwa na mwelekeo kitu
Mimi
Nani huyo?
ambacho.
Nitarudi baadaye.
nina maoni nishuke bwana.